الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، katika darsa ya tafsiri ya Qur'an tulisimamia katika darsa ya mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhani katika tafsiri ya suratu Abasa. Tukaeleza takriban aya 5 za mwanzo sababu ya kuteremka aya hizo, au takriban aya 6 za mwanzo mpaka 7. Allah tabaraka wa taala anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, abasa wa tawalla, alikunja kipaji chake cha uso Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watawalla, na aligeuka akampa mgongo, an jaahu al-a'ma, kwa kule kumjia yeye kipofu. Tukaeleza kwa kiasi kidogo kama alivyoeleza al-Imamu Saadi sababu ya aya hizi kuteremka. Alikuja bwana mmoja kipofu aitwaye Abdullah ibn Ummi Maktum, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya da'wa, anawalingania wale mabwana wakubwa wa Makureish. Allah tabaraka wa taala akamrekebisha mtume wake kwa kumkosoa kwamba hili alolifanya halikuwa la sawasawa. Akamwambia, wama yudrika, na kitu gani kitakujulisha ewe Muhammadi, la'allahu yazakka, huenda huyu ndiye atakayetakasika akabadilika kutoka katika tabia mbovu akaja kwenye tabia nzuri, kutoka katika uovu akaja kwenye taa. Huyu unayemwacha wewe ambaye unakasirika. Mtume alikasirika kusema kweli kama binadamu, kwa sababu yupo katika mazungumzo, anazungumza na mabwana wakubwa, na desturi ya mabwana wakubwa ilivyo, huwa wana wafuasi. Ikiwa mabwana wakubwa watakubali wakaamua kumfuata mtume, basi mtume shabaha yake ilikuwa hapo kwamba wakinifuata hawa na wale wafuasi wao wanaofuata vile vile nimewapata. Kwa sababu kuna watu humu duniani wao hawana lao jambo, wao ni kuambiwa wakafanya, kuambiwa wakafuata, na hawa ndio ambao watakwenda kulia mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kusema, Rabbana, ewe Mola wetu, inna ata'na sadatana, hakika sisi tuliwatii mabwana zetu, wakubaraana, na wakubwa wetu, faadhalluna sabila, wakatupoteza katika njia ya sawasawa. Sisi tulikuwa hatuna la kufanya, tumemilikiwa. Wazee wakisha kusema yes inakuwa hivyo hivyo yes, wakisema no inakuwa hivyo hivyo no. Inna ata'na sadatana wa kubaraana faadhalluna sabila rabbana faatihim dhi'faini min al'adhabi, ewe Mola wetu tunakuomba leo, yani siku ya kiyama hiyo, waatihim dhi'faini min al'adhabi, wape hawa viongozi wetu adhabu nyongeza mara mbili. Atihim dhi'faini min al'adhabi faadhalluna sabila. Tayib, au wal'anhum la'nan kabira, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama yudirika la'allahu yazakka, kitu gani kingelikujuilisha wewe huenda huyu ndo angetakasika zaidi, au yadhakaru, au akakumbuka akawaidhika kwa yale mawaidha utakayompa, fatanfa'ahu dhikra, ukapata kumnufaisha ule ukumbusho utakaomkumbusha. Amma man istaghna, ama huyu au hawa makafiri waliojikweza ambao wanaonesha hawana haja kabisa ya kupewa mawaidha, wanajivuna. Fa anta lahu tasadda, basi mtu kama huyu kwake yeye ndo unajipeleka, unajisogeza. Maana mtume alikuwa amevamia huko Mwenyezi Mungu anamwambia we huoni kwamba hawa wamejikweza? Na wakati mwingine huenda ikawa wanasikiliza hayo mawaidha yenyewe kwa jeuri na kiburi. Mtu kakaa hivi anakuna sharubu zake au anavuta ndevu hivi na mdomo anaubenua hivi, unasemaje? Yani fanya fanya haraka haraka umalize uende zako. Amma man istaghna, ama yule ambaye amejikweza, amejitosheleza, hana haja na mawaidha, fa anta lahu tasadda, wewe mtume wangu kwake mtu kama huyu ndo unajipeleka unajisogeza. Wama alaika, na kwani kitakufika nini juu yako wewe? Wama alaika alla yazakka, kitakufika nini juu yako ikiwa hawajatakasika hawa? Hili ni swali anajengewa kila mwenye kulingania. Usilazimishe pahala watu wa kuamini wakufuate, na wala usinyong'onyeze nafsi yako kwamba umelingania we miaka nenda miaka rudi, halafu hakuna aliyekufuata. Watu wote wanakufanya wewe kama mwenda wazimu au kama kikojozi isemwavyo kwamba umesema we, halafu akijawa chochote. Wama alaika, kwani wewe utapata dhambi ngapi? Wewe utapata mzigo kiasi gani? Alla yazaka, ikiwa yeye hajatakasika na kuamini. We hupati dhambi kwa sababu yeye hakuamini. Na Mwenyezi Mungu amemrekebisha sana mtume wake kwenye hili, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa anapata tabu pindi anapowaona watu wake, kila akiwaambia hawamsikii, na anajua anayakini kwamba hawa mwisho wao ni mbaya. Alikaribia mtume Mwenyezi Mungu kupata maradhi ya moyo. Mwenyezi Mungu akamwambia fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, huenda ukaiteketeza nafsi yako kwa athari ya watu hawa. In lam yu'minu, kwa kule kuwa wao hawakuamini, bihadha alhadithi, mazungumzo haya ya Qur'ani, asafan, kwa masikitiko ulionayo, kwa huzuni ulionayo, utajiua, utajiumiza, isikushughulishe. Wama alaika alla yazaka, kwani we utapata dhambi kiasi gani ikiwa wao hawakutakasika wakaufuata uongofu. Wa amma man jaaka yas'a, ama yule ambaye amekujia wewe yas'a, anafanya bidii, anafanya pupa, anataka kujua dini. Wa huwa yakhsha, na hali ya kuwa yeye anamuogopa Mwenyezi Mungu. Fa anta anhu, basi wewe mtume wangu, anhu talaha, unampuuza mtu huyu. Hili lilikuwa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulikubali, na haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakadiria mtume afanye, iwe ni mistake kwake yeye, arekebishwe ili tupate mafunzo makubwa sisi. Na hapa pia pana alama au dalala yenye kuonyesha kwamba Qur'ani si maneno ya mtume mwenyewe, yani si maneno yake kama walivyokuwa wakisema wasemaji, wakisema haya si maneno ya Mungu, haya ni maneno yake huyu. Au wakati mwingine akiambiwa ni maneno kenda kayaandikisha huko kwa watu kadha wa kadha, kisha anakuja hapa fahia tumla alaihi bukratan wa asila, kuja kutambia hapa Mwenyezi Mungu kasema, mtume kasema, hamna lolote, si maneno ya Mungu haya, haya ni maneno yake mwenyewe haya. Na wakati mwingine wakimwambia ni mashairi tu unayatunga haya Muhammad wewe. Mwenyezi Mungu analeta aya kama hizi kuwazindua wenye akili. Kama haya ni maneno yake, vipi afanye jambo kisha ajikosoe mwenyewe? Kujikosoa ni aibu. Kujikosoa bila shaka ni aibu, na hakuna anayependa kukosolewa, lakini kuonyesha kwamba yupo ambaye anayateremsha maneno haya, na ikiwa atakosea kama binadamu, na wanaovyuoni wanatuambia sisi tusiseme mtume kakosea, kana kwamba itakuwa hatujaweka ile heshima ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tuseme taraka al-aula, ameliwacha jambo bora zaidi. Yani ilikuwa bora zaidi afanye hivi, akawacha akafanya hivi. Kwa hivyo hiyo ni lugha ya heshima. Uhalisia ni kosa, ndio maana Mwenyezi Mungu akarekebisha. Lakini mimi na wewe kwa kipi tulicho nacho mpaka tuseme mtume kakosea, hata iwe ni dogo kiasi gani? Haifai kusema hivyo, si heshima. Basi utasemaje? Tarakal aula, ameliwacha lilokuwa bora zaidi. Alikuwa afanya hivi, akawacha akafanya hivi. Mwenyezi Mungu akarekebisha. Hapa ndipo tuliposimamia katika darsa ya mwisho iliyomalizika. Sasa leo tunaingia katika aya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema kuanzia aya nambari 11 sasa. Anasema kalla, hapana ewe mtume wangu, sivyo hivyo unavyofanya wewe, na wala sivyo kabisa wanavyofikiria wengi kwamba ni lazima utoe mawaidha halafu watu wote wakubali, ni lazima useme mambo halafu watu wote wakufuate. Kalla, sivyo hivyo. Innaha tadhkiratun, Hakika haya ni ukumbusho tu. Maneno yaliyomo katika Qur'ani, aya za Mwenyezi Mungu ni ukumbusho tu. Wewe toa ukumbusho, atakayekumbuka imetosha. Ambaye hakutaka kukumbuka atakutana na Mola wake, usilazimishe. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake katika baadhi ya maneno, afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minina, hivi wewe mtume wangu utawalazimisha watu mpaka wawe waumini waamini? Wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah, haiwi kwa nafsi yoyote kuamini isipokuwa kwa idhini ya Allah. We kumbusha tu basi. Mwenyezi Mungu akiweka idhini yake na taufiki yake wataamini. Kama Mwenyezi Mungu hakuweka hilo, we hata upige kelele mara ngapi, hawawezi kuamini hawa. La ikraha fi dini, hakuna kumlazimisha mtu katika mambo ya kidini. Kalla, sivyo hivyo mtume wangu. Innaha, hakika haya mambo au hizi aya za Qur'ani hizi, tadhkiratun, huu ni ukumbusho tu. Faman shaa, basi yule ambaye atakayetaka mwenyewe akaamua, dhakarahu, atakumbuka kumkumbuka Mola wake kwa kupitia aya hizi. Atakaa ashike tama, ajitafakari wapi ametoka na hivi sasa yuko wapi na wapi anakwenda. Faman shaa, yule atakayetaka, dhakarahu, atakumbuka. Anasema al-Imamu Saadi, yaqulu ta'ala, hapa katika aya hizi anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, kalla, hapana, innaha tadhkiratun, hakika huu ni ukumbusho, ai yani haqqan, hii ni haki. Inna hadhihi almau'idha, hakika haya ni mawaidha. Tadhkiratun ni ukumbusho, min Allahi ta'ala, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Inna hadhihi almau'idha, hakika haya mawaidha unayoyatoa mtume wangu, na mtu yoyote atakayeshika nafasi ya mtume akawa anatoa mawaidha vile vile, anaambiwa usitumie nguvu sana ukataka kulazimisha sana mpaka watu wakuogope. La, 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 nenda nao taratibu. Haqqan, kiuhakika ilivyo. Inna hadhihi almau'idhata, hakika haya mawaidha mnayoyatoa kwa kupitia aya za Qur'ani, tadhkiratun, ni ukumbusho, minallahi, ukumbusho unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Yudhakiru biha ibadahu, anawakumbusha kwa ukumbusho huu waja wake. Enyi waja wangu, na kukumbusheni kwamba mie nipo na hapa nimekuleteni kwa malengo maalumu, msikafilike. Ndio hizi aya zinasomwa na Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, fadhakir bil Qur'ani, basi wakumbushe, wape mawaidha kwa kupitia Qur'ani, man yakhafu wa'id, wale wanaoogopa adhabu na makemeo ya Mwenyezi Mungu, wakumbushe kupitia Qur'ani. Mwenyezi Mungu anawakumbusha waja wake, wayubayinu lahum, na anawabainishia wao, fi kitabihi, katika kitabu chake cha Qur'ani, ma yahtajuna ilaihi, yale mambo yote wanayoyahitajia waja wake. Wayubayinu rushda, na Mwenyezi Mungu anawabainishia uongofu, minal ghayyi, kutokana na upotevu, ili wajue, wasije wakenda mbele ya Mwenyezi Mungu akalalamika kwamba umetupeleka duniani halafu ukatuweka huko, hukutupa muongozo wowote, sisi tulikuwa tufanye nini sisi? Pepo yenyewe umeiweka mambo kama hayo, alafu ulitaka tuingie peponi kimchezo mchezo bila ya uongofu wowote. Ulitudhulumu, bila shaka ulituonea. Sasa hizi hoja hizi Mwenyezi Mungu kazifunga kabisa, na kwenye Suratun Nisai anasema lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Nimetuma mitume na mitume nikaona kwamba haitoshi waje na maneno matupu, waje waseme aminini maneno matupu. Nikawateremshia na vitabu ili iwe ni ushahidi, mawaidha mpewe. Makusudi ya hayo lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, ili isije ikapatikana kwa watu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama wakawa na hoja yoyote baada ya kusha kutumwa mitume na kusha kufikishwa ujumbe. Ndio maana asema wayubayinu lahum arrushda min alghayyi, na tayari Mwenyezi Mungu anawabainishia uongofu ni upi na upotevu ni upi. Fa idha tabayyana dhalika, basi pindi sasa yatakapobainika hayo, Watu wakafahamishwa wakayafahamu, ndipo Mwenyezi Mungu akasema faman shaa dhakarahu, basi yoyote anayetaka mwenyewe, hulazimishwi wala hufungwi kamba wala huwekewi risasi au panga la shingo kwamba twende lazima. Hakuna anayelazimishwa kwenye kutenda ibada. Utakuja mwenyewe kwa hiari yako, na kwenye maovu atakwenda mja mwenyewe kwa hiari yake. Hakuna aliyelazimishwa katika mambo haya. Faman shaa, basi yoyote anayetaka ye mwenyewe kwa maamuzi ya moyo wake, dhakarahu, atakumbuka kwa kupitia mawaidha hayo aliyoyatoa Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Ai, yaani amila bihi, atayafanyia kazi hiyo. Faman shaa dhakara, ay faman shaa amila bihi, atakayetaka mwenyewe atayafanyia kazi yaliyomo katika Qur'ani. Akihisi kwamba ndiyo manufaa yangu yako hapa, fanyia kazi, na akihisi kwamba hayana maana, ni porojo tu, basi na atupilie mbali. Kaqaulihi ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya nyingine, aya ambayo inafanana na aya hii. Mwenyezi Mungu anasema waqulil haqqu min rabbikum, sema ewe Muhammadi, hii ni haki inayotoka kwa Mola wenu. Aya za Qur'ani ziko wazi. Sasa hii ni haki itoka kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, basi atakaye na amini. Waman shaa falyakfur, na anayetaka na akufuru. Huo uamuzi anao mwenyewe mikononi mwake. Lakini kabla ya kukufuru, Mwenyezi Mungu anasema inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, anayetaka na amini na anayetaka kufuru. Lakini kabla mtu haja kufuru aelewe vizuri, inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tumewaandalia madhalimu moto mkali. Ahata bihim suradiquha, moto ambao utazunguka pande zote za mwanadamu, kuliani moto, kushotoni moto, juu chini, popote anapokwenda. Ahata bihim suradiquha. Wa in yastaghithu, na kama wataomba msaada katika moto wa Jahannam kwamba Mwenyezi Mungu tusaidie, haya mambo yashakuwa mazito, hawajui watatoka lini humo. Wa in yastaghithu, na kama wataomba msaada, yughathu, watapewa msaada, lakini huo msaada wenyewe unalingana na hali yao, wao ni watu wa motoni. Kwa hivyo msaada ulingane na kimotomoto. Yughathu bima'in, watapewa msaada kupewa maji. Kalmuhli, maji yenyewe yalivyo sifa yake ni kama myeyuko wa shaba. Shaba ichukuliwe itiwe katika kir, katika moto wa kufulia, labda kwenye kinu au tanuri la kufulia vyuma, kuyeyushia vyuma, unatiwa mule, kisha chuma kinayayuka kinakuwa mpaka urojo urojo kabisa. Ndio hapo unaona chuma kile kinasanifiwa, mara imetengenezwa kitu cha design fulani, kitu cha asili yake kinayayushwa kwanza, kinafanywa urojo, kisha ndo kinatiwa katika sampuli ya mashine fulani, alafu ndo kinatoka kitu kadha kadha, kinakuja katika muundo fulani. Basi hivyo ndio ule myeyuko wa shaba, ndio maji ya motoni wanapewa watu kama vile kalmuhli yashwil wujuh, hayo maji ni yenye kubabua nyuso za watu. Bisa sharabu, Mwenyezi Mungu anasema hicho ni kinywaji kibaya sana, wasaat murtafaqa. Sasa hiyo ni mfano wa aya ambayo imo katika sura yetu tunayosoma, faman shaa dhakara, anayetaka mwenyewe akumbuke. Ni kama Mwenyezi Mungu aliposema waqulil haqqu min rabbikum, sema Muhammadi, hii ndiyo haki itokayo kwa Mola wenu. Faman shaa falyu'min, basi anayetaka mwenyewe na aamini, waman shaa falyakfur, na anayetaka na akufuru. Thumma dhakara, kisha Mwenyezi Mungu baada ya aya mbili hizi, kalla innaha tadhkira faman shaa dhakara, baada ya aya mbili hizi kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallama, usilazimishe, usiforce kwamba lazima iwe hivi, la, haya ni mawaidha tu, ni ukumbusho. Anayetaka mwenyewe ataamua kufuata, asiyetaka basi. Baada ya kuzitaja aya mbili hizo, thumma dhakara, kisha akataja mahalla hadhihi tadhkirati, pahala ulipohifadhiwa huu ukumbusho. Mahalla hadhihi tadhkira, pahala alipohifadhi Mwenyezi Mungu ukumbusho wa Qur'ani umehifadhiwa pahala gani, ili ajijue Muislamu anapoyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu au anaposhika kitabu cha Mwenyezi Mungu ameshika kitu gani.
Ni kitu cha thamani sana, na itakuwa ni huzuni kubwa sana Muislamu afike mpaka kuondoka duniani hayajui maneno ya Mwenyezi Mungu. Sio maana tu hata kusoma anashindwa Qur'anul Karim katika usomaji wa sawa sawa. Ni hasara na inasikitisha sana, na wingi katika Waislamu wapo katika sampuli kama hii, hawawezi hata kusoma. Msikia mtu anasoma hivi, unaingia msikitini mathalan ni Ijumaa, ndio watu wameshikashika misahafu, huyu kakamata soma Suratul Kahfi, huyu kakamata anasoma hivi. Basi ukisikia hivyo watu wanavyoisoma Qur'ani, subhanallah, watu wanaivuruga sana. Na wakati mwingine utokezee umeingia hivi msikitini, watu wamekamata vijuzuu wanasoma hitima, basi hapo ndo kwenye mambo hapo. Maana hitimani huwa mambo makubwa zaidi. Mtu hupewa tu kijuzuu, wanakamata watu vijuzuu vile 30 vya msahafu mzima, kisha ugawanywa tu vile vijuzuu. Haya, mtu hupokea, pengine hata hakufika huko msahafuni, basi anaipokea hivyo hivyo, basi hapo anaanza kuitafuna Qur'ani. Kapewa kijuzuu kati na kati ya msahafu, na yeye kafika wapi? Kwenye walmursalati, hajui kurudisha. Ndo hitimani pale, watu wamejaa msikitini wanasubiri kuswalia labda jeneza hivi au vipi msikitini. Anaona hapa nikirudisha itakuwaje, na mimi ndo ninaonekana hapa na kanzu hainitoki, basi hairudishi. Sasa mambo kaa pembeni yake, sikia anavotwanga mambo. Hadha qala thumma dhakara mahalla hadhihi at-tadhkira, kisha sasa Allah akaanza kutaja pahala zilipohifadhiwa huo ukumbusho, wa idhamaha, na Allah akataja ule utukufu wake, wa rifaa qadriha, na kule kunyanyuka au kutukuka kile cheo chake na thamani yake. Alqadr, cheo chake na thamani yake, Allah amenyanyua juu ukumbusho huu. Faqala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, fi suhufin mukarramatin, huu ukumbusho huu umehifadhiwa fi suhufin, katika sahifa, yani katika karatasi, mukarramatin, zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa sana, marfuatin, tena zilizonyanyuliwa juu. Sheikh anasema marfuatil qadri warutba, imenyanyuliwa ile hadhi yake na daraja lake. Maana katika hali zote mbili, hali ya kwanza ni alqadr. Alqadr manake ni cheo chake, thamani yake, kulinganisha na vitabu vyote vilivyoandikwa na watu. Hivyo ndo usiseme, weka pembeni kabisa. Vitabu vyote alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu kuanzia Taurati, Injili, Zaburi na sahifa zote walizopewa manabii. Maana kila nabii huwa na kitabu chake na sahifa zake, hata kama hakuamrishwa kuzifikisha kwa watu, lakini yeye mwenyewe huwa na muongozo anapewa na Mwenyezi Mungu. Kila nabii aliyekuja duniani huwa na muongozo wake anapewa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Wengine manabii hao huamrishwa sasa, peleka sheria kawasomee watu, na wengine hawaambiwi hivyo, wanabakia nazo kama ni muongozo wao wao, tena wanafanya watu wanawaiga wao, lakini si sheria za kwenda kuzifikisha kwa watu. Sasa hii Qur'ani fi suhufin mukarrama, Allah tabaraka wa taala ameihifadhi katika sahifa zilizokirimiwa, zilizoheshimiwa. Kuheshimiwa vipi? Kutukuzwa vipi? Mukarramatin marfu'atil qadri, kwanza zimenyanyuliwa. Marfua maanake zimenyanyuliwa, kunyanyuliwa kwa sampuli zote mbili. Kwanza alqadr, cheo chake, hadhi yake, heshima yake. Hakuna kitabu chochote kinacholingana na Qur'an. Kisitoshe kule kuwa kwamba herufi moja tu mtu akiisoma katika kitabu hiki, thamani yake ni sawa sawa na thawabu 10. Herufi moja tu. Hiyo ni utukufu ulioje wa hichi kitabu. Kitabu hiki peke yake kitakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kiwaombee watu. Ndio akisema hapa marfu'atin, yani kwanza marfu'atil qadr, kile cheo chake Allah amekinyanyua juu, warutba, na daraja lake, yani daraja lake si la chini, daraja lake ni juu, huko kwenye Lauhul Mahfudh Allah Tabaraka wa Taala amehifadhi huko Qur'anul Karim. Warutba, na daraja lake limenyanyuliwa juu. Anasema fi suhufin mukarramatin, Qur'ani imehifadhiwa katika sahifa zilizotukuzwa, zilizoheshimiwa, marfu'atin, zilizonyanyuliwa juu, cheo chake na daraja lake, mutahharatin, isitoshe hizo karatasi zimetahirishwa, zimesafishwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, minal afati, kutokana na maafa yote. Hakuna majafafa wala majanga wala mapungufu wala dosari ya aina yoyote.
Mutahhara, Qur'ani imetahirishwa. Wa an min al-afati, kutokana na maafa mbalimbali. Wa an tanalaha aidi ash-shayatin, lakini pia zimetoharishwa karatasi hizo, antanalaha, kuja kushikwa, kuja kukamatwa, aidi shayatin, na mikono ya mashetani. Abadan, huko ilikohifadhiwa Qur'ani hakuna yoyote katika maibilisi, viumbe wachafu watakaoweza kufika kugusa pale. Mwenyezi Mungu kazitoharisha hivyo. Au yastarikuha, au wakaweza kuziiba wakakimbia nazo wakaenda nazo pahala, hakuna yoyote katika viumbe hao anayeweza kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu ametoharisha Qur'ani hiyo na ameiwekea ulinzi wa hali ya juu Qur'ani huko ilikohifadhiwa. Anasema bali hiyo Qur'ani biaidi safaratin, ipo katika mikono ya mabalozi wa Mwenyezi Mungu. As-safara yani as-safir, safir maana yake ni balozi kwa lugha ya Kiswahili. Neno hili la Kiarabu Kiswahili chake balozi, anayewakilishwa kupeleka majukumu katika pahala fulani. Na Mwenyezi Mungu malaika amewaita kwamba wao ndio mabalozi wake, yani amewapa uwakili wa kwenda kumwakilisha duniani kwa majukumu mbalimbali. Hao malaika ambao ni mabalozi ndio wajumbe wa Mwenyezi Mungu kwa kazi zake mbalimbali. Hakuwa anashindwa Allah Jalla Jalalu kufanya mambo yake yeye mwenyewe, akafanya yote. Mvua akaileta yeye mwenyewe, jua akalitoa yeye mwenyewe, roho akatoa yeye mwenyewe, kila kitu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu amri yake anapolitaka jambo huliambia tukua, na hilo jambo badala yake likawa, hakuna comment wala yakhafu uqubaha, wala haogopi mwisho wake itakuwaje. Hakuna kwamba nikifanya hivi kuna jumuiya ya madola itakuja kukaa baadaye iseme du, hapa umekiuka haki za kibinadamu, twende The Hague. Hakuna hiyo. Rais wa nchi fulani kapandishwa kwenye mahakama na huko kwenye nchi yake ni rais vile vile. Mwenyezi Mungu hahofii hilo. Lakini Mwenyezi Mungu ameweka malaika kwa malengo maalum, kama tulivyoona mwanzo wa Sura An-Nazi'at, kule kututhibitishia kwamba nimeumba malaika na nikawapa majukumu hapa duniani. Kama nilivyowapa majukumu hapa duniani, basi hao hao ndiyo majeshi yangu nitakaowapa majukumu ya kusimamia adhabu siku ya Kiyama huko katika moto wa Jahannam. Ndio nitakaowapa majukumu ya kusimamia. Kwa kama mnaona huko duniani wanayatekeleza vizuri, basi na huko akhira watayatekeleza vizuri. Wao la yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kwa hivyo bali hiyo Qur'ani, yani hayo mauidha ambayo yamo katika sahifa mukarrama zilizotukuzwa zenye kuheshimiwa, marfu'atin mutahhara, zilizonyenyuliwa juu, hadhi yake, daraja lake, mutahhara, zimetaharishwa kutokana na kila upungufu, na kwamba hakuna shetani yoyote anayeweza kugusa akatia uchafu katika sahifa hizo, au akaweza kupora akaiba akakimbia nazo. Bali hizo sahifa hizo biaidi, zipo katika mikono safaratin, ya wale mabalozi wa Mwenyezi Mungu, wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Wahumul malaikatu, na hao ni wale malaika, alladhina, wale ambao hum as-sufara, wao ndio mabalozi, ndio mawakili, ndio wajumbe, baina Allahi wa baina ibadihi, baina ya Mwenyezi Mungu na baina ya waja wake. Vipi patakuwa na mawasiliano? Lipi litokee, lipi lisitokee, nani afikwe na balaa, nani ahifadhiwe, nani afikwe na neema, nani aondoshewe neema, nani atafanya majukumu haya? Mwenyezi Mungu akaweka mabalozi wake, mawakala wake ambao ni malaika, wawe wanatekeleza majukumu hayo. Na malaika hao sifa zao kiramin, malaika watukufu sana, wenye kuheshimiwa sana, ai yaani kathiri alkhairi wal baraka, ni malaika wenye kheri nyingi na baraka tele. Na kama itatokezea kiumbe mwanadamu akafikwa na baraka hizo, mathalan akaombewa dua na malaika, basi amepata kitu kimoja kikubwa sana. Ndiyo maana Muislamu anahimizwa sana katika mambo ambayo yameahidiwa. Pahala fulani ukifanya jambo fulani, malaika wanakuombea dua, usiliache jambo hilo, kwa sababu ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa na baraka tele. Malaika siku zote kile ikifika asubuhi huwa wanaomba dua, Allahumma ati munfikan khalafa, e Mwenyezi Mungu i'ti munfikan khalafa, mpe mwenye kutoa Sadaka, mwenye kusaidia watu mpe badala yake. Hiyo ni dua hiyo ya malaika. Basi mwenye damu hajifahamu tu kwamba anapotoa tayari kuna dua ishamtangulia, Mwenyezi Mungu amletee badala ya kile kilichokuwa kizuri zaidi. Ndio maana mtu anaonekana mbakhili wala hafahamu kabisa kwamba hayo mambo yapo. Na wanamuombea mumsikan talafa, tunakuomba ya Mwenyezi Mungu mpe maharibiko ya mali yake, maharibiko ya biashara zake, maharibiko ya kila kitu chake, yule ambaye ana uwezo wa kutoa halafu hatoi, mpe talafan. Talafan manake ni maharibiko ya kila kitu chake. Huu ni mfano tu wa dua za malaika. Na miongoni mwa dua za malaika zenye baraka tele, malaika huwa wanapita kama hivi, wanatafuta pahala watu wamekaa, yadhkuruna Allah, yatluna kitaba Allah wa yatadarasunahu fima bainahum. Watu wamekaa pahala wanasomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu, sunna za Mtume swalla sallam, wanatafuta malaika. Wakiwakuta basi wanateremka pale na kuwafunika kwa mbawa zao za rahma kabisa. Kisha wanamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi wasamehe hawa, ya Rabbi warehemu hawa. Hawa wametoka huko walikotoka, wana mambo yao ya kupwa na ya kujaa ya kufanya huko. Wengine wana ma TV majumbani mwao, wana makompyuta, wana watoto, wana hivi, lakini wameacha pirika zao bwana, wameacha mambo yao, wamekwenda kukaa pahala wanasoma dini bwana. Basi hilo jambo hilo Mwenyezi Mungu huwauliza wale malaika, anawauliza mmefika wapi? Tumefika pahala fulani bwana, raha leo pale pembeni ya studio pale pale pana msikiti pale, tumefika mkuta nani nani, tumemkuta fulani na fulani kwa majina kabisa, kwa majina tumewakuta wamekaa pahala wanasomeshana dini. Kwa hivyo twakuomba ya Rabbi warehemu, wafutie madhambi yao, wasamee. Wallahi ikikukuta dua hiyo, basi imekukuta dua iliyokuwa bora zaidi. Yataka sasa ikhlasi yako wakati unatoka nyumbani unakuja msikitini kusomesha au unakuja msikitini kusoma, yataka ikhlasi yako barabara iwe unafanya hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naam, utayaona mafanikio tu. Wakati mwingine unaona mambo yanakufungukia wala wewe hujui yametokea wapi, kumbe umekaa pahala wewe umeombewa dua na malaika. Na miongoni mwa dua za malaika ni mtu akimaliza kuswali pale pahala aliposwalia pale asiondoke haraka haraka. Usiondoke haraka haraka, tulia, fanya dhikri pahala pale uliposwalia pale pale pale, fanya dhikri pale. Hiyo Mtume kaahidi kabisa, mtu akimaliza kuswali kisha akakaa pahale kabla hajaondoka pahala pale akaleta dhikri, kuna malaika maalum wanamwombea msamaha, wanamwombea rehema za Mwenyezi Mungu pale pahala pale. Tasikitisha sana kumkuta mtu hana pahala anapokwenda, hana haraka kabisa, lakini kamaliza huyo kaondoka, au mtu kaondoka kenda kaka, hana dharura. Bora yule mwenye dharura anaondoka pahala pale aliposwalia anakwenda kukaa nyuma kule afanya dhikri. Bora hapa hapo uliposwalia, hapo ulipomaliza ndo bora hapa kuliko kule nyuma, hapa ndo bora. Fanya dhikri zako hapa, ukimaliza nenda kafanya mambo mengine. Kwa sababu gani? Kuna dua za malaika hawa. Hawa malaika kathiri alkhairi wal baraka, ni wingi wa khairi na ni wingi wa baraka. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kiramin, ni viumbe waliokirimiwa, waliotukuzwa. Bararatin, tena sio hapo tu, barara, wingi wa kufanya kheri, wingi wa kutenda matendo mazuri, ndio maana ya barara. Barara ni jamu ya barun. Barun ni mtu mmoja mwingi wa kutenda matendo ya kheri, mwingi wa kutenda matendo mazuri. Allah anawasifu malaika wake kiramin, ni malaika watukufu sana, wenye kuheshimiwa sana, wenye wingi wa kheri, wingi wa baraka. Bararatin, tena ni wingi wa kutenda matendo mema, albarra. Tena anasema bararatin qulubuhum wa a'maluhum, tena ni wingi wa kutenda mema kwenye mioyo yao na matendo yao vile vile. Maana matendo huwa yanatendwa kwa sampuli tatu. A'malul ibad, wema mwanadamu anautenda katika sampuli tatu. Sampuli ya kwanza, mwanadamu hutenda kwa viungo vyake, kuna matendo anatenda kwa viungo, a'malul badan. Na matendo mengine huwa yanaitwa a'malul qalb, matendo yanatendwa kwa moyo, ile khushu', ile ikhlas, ile tawakkul ala Allah, ile khawfu Allah, iman. Haya yote ni matendo ya moyoni. Yaqin, haya yote ni matendo yanayotendwa na moyo. Moyo ndio unatakiwa uwe na yaqin, moyo unatakiwa uwe na iman, moyo ndio unabeba subra, wa hakadha. Hiyo ni aina ya pili ya matendo. Na aina ya tatu ni a'malul lisan, ni matendo yanayotendwa na ulimi wa mtu, dhikrullah, tilawatul Quran, wa hakadha wa hakadha wa hakadha. Na katika matendo yote haya, matendo bora zaidi ambayo ndiyo ya msingi ni matendo ya moyoni. Moyo kwanza unyooke, na bila shaka ukinyooka moyo, viungo tena vinafuatia kuwa ni mateka, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sallallahu alayhi wasallama, Idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Hicho kipande cha moyo kikitengenea basi mwili wote umetengenea, na kikiharibika basi mwili wote umeharibika vile vile. Anasema bararatin, hawa malaika ni wingi wa kutenda kheri, kwa kulubuhum, kwa mioyo yao, wa a'maluhum, na matendo yao, au qulubihim wa a'malihim, kwa kupitia mioyo yao na vitendo wanavyovifanya kwa viungo vyao. Wadhalika kulluhu, na yote hayo ukiyaona, kwa nini imetoka Qur'ani? Ameanza kusema kwanza fi suhufin mukarrama, imewekwa katika sahifa zilizokirimiwa zenye kuheshimiwa. Marfuatin, sahifa hizo zimenyenyuliwa juu, zimetukuzwa. Mutahharatin, zimetoharishwa, zimesafishwa kutokana na kila majanga na mabalaa. Kisha akasema biaidi safaratin, zimewekwa katika mikono ya malaika ambao ni mabalozi wa Mwenyezi Mungu, baina ya Mwenyezi Mungu na waja wake. Biaidi safaratin kiramin, malaika ambao ni wakarimu sana, bararatin, wingi wa kutenda matendo ya kheri. Yote hayo Mwenyezi Mungu ameyafanya kwa ajili gani? Akaiweka Qur'ani akaienga enga katika mazingira kama hayo. Anasema wadhalika kulluhu, na yote hayo hifdhun min Allahi, hiyo ni hifadhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, likitabihi, kukihifadhi kitabu chake. Hichi si kitabu cha mchezo akiita kimaskhara. An jaala sufaraa, kule kujalia wale malaika ambao ndio mabalozi wake, fihi ila rusuli, mabalozi wake, ila rusuli almalaikati alkirami alaqwiyai alatqiya, mabalozi wenye kupeleka habari zake ila rusul, kwa mitume duniani. Yani mabalozi wenye kuleta wahi, mabalozi wanaokuja kumwambia mtume, Mwenyezi Mungu anakwambia hivi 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 hivi. Mwenyezi Mungu amejalia mawakili wake ila rusul, kuja kwa mitume wake, almalaikatul kiram, amejalia ni wale malaika watukufu, tena sio kwamba ni viumbe legelege tu, alaqwiya, akawafanya ni wenye nguvu madhubuti, alatqiya, tena wakiwa na wacha Mungu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu katika baadhi ya aya anawasifu ghiladhun shidad, ni malaika wakali tena wenye nguvu madhubuti, la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, hawamuasi Allah tabaraka wa taala kwa kile anachoamrisha na wanafanya kile ambacho wametekelezwa, wameamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Huna yaqul alaqwiya, akawapa nguvu hao malaika walioibeba Qur'ani. Alatqiya, wacha Mungu ni wenye kutenda uadilifu wasiofanya khiana. Walam yaj'al lishayatini alayhi sabila, wala hakujalia Mwenyezi Mungu kwa mashetani kupata njia yoyote ya kuifikia Qur'ani huko ilikohifadhiwa kabisa. Na mwanzoni walikuwa wanakwenda mashetani kusikiliza siri huko juu mbinguni huko. Tutafika katika Suratul Jinni tutayaona hayo. Walikuwa wanakwenda wanakaa chini ya mbingu, wingu wa kwanza hapo, kisha wanasikiliza kinasemwa nini, nini kinatakiwa kiteremke huko chini, wanasikiliza mambo ya mbinguni huko. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', anasema kwa ndimi za mashetani wenyewe, wa anna kunna naq'udu minha, tulikuwa sisi tunakwenda kukaa kwenye mbingu, maq'ida lis-sam', kwenye maeneo ya kutega sikio kusikiliza. Sasa hivi bwana, faman yastami'i alana, anayekwenda kusikiliza hivi sasa, yajid lahu shihaban rasada, anakuta kuna kimondo madhubuti kinamchapa. Mwenyezi Mungu ameweka nyota hizo na vimondo mbalimbali, akisogea tu anakumutwa. Unaona wakati mwingine vinapita humo, vinamkimbiza. Kwa sababu kenda anataka kuiba siri, asikilize nini kinaendelea huko juu. Hakukuhusu huku. Mwenyezi Mungu ameweka hifadhi hali ya juu juu huko. Wa anna lamasna samaa, anasema tumekwenda hivi sasa kuigusa na kuishika mbingu, fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tumeikuta mbingu imejazwa walinzi, harasan, walinzi, shadidan, waliokuwa wakali, wa shuhuba. Ndio maana anasema walam yaj'al lishayatini alayhi sabila, wala Mwenyezi Mungu hakujalia kwa mashetani juu ya hiyo Qur'ani wakapata njia yoyote ya kuweza kuifikia. Wa hadha mimma yujibu al-imana bihi, na jambo hili au aya hizi ukizingatia, mimma ni katika vitu ambavyo yujibu al-imana bihi, vinawajibisha kuiamini Qur'ani kwamba ni kitu ambacho hakina mashaka ndani yake, kimehifadhiwa hifadhi ya hali ya juu, hakuna mashaka. Ukiamini umeamini kitu ambacho kiko madhubuti kabisa.
Wa talaqihi bilqabul, na inakuwajibishia uipokee Qur'ani kwa kuikubali kwa moyo safi. Hakuna sababu ya kukufanya uwe na wasiwasi na maelezo anayoyaleta Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake. Na hapo sasa ukiambiwa Qur'ani yote ni dawa, Qur'ani yote ni tiba, basi uelewe kwamba Qur'ani yote ni tiba kweli. Sharti ni wewe moyo wako uwe umekaa madhubuti katika kuamini kwamba Qur'ani ni tiba, lakini pia na sababu au vizuizi vitakavyozuia ile Qur'ani kukutibu. Bas uone kama Qur'ani haijatibu. Haya yote haya yatakuwajibishia uipokee Qur'ani vile ilivyo. Wallahi, siku moja katika masahaba walitoka wakenda pahala hivi safari, wakafika pahala wakaomba hifadhi angalau wagaiwe chakula, wakakataliwa katika ule mji. Walipokataliwa basi wakasogea pembeni, wanakwenda na habari zao. Muda si muda, kiongozi wa mji ule akatafunwa na nyoka. Alipotafunwa na nyoka, wakahangaika kutafuta tiba, kila tiba, kila mganga, kila nani, kila dawa, sumu inapanda, sumu inapanda, guu linavunda, guu linaoza, linabadilika rangi. Mambo yakaonekana hapa amegonga mwamba. Mmoja katika wale akaja na rai, akasema, jamani, hapa kuna watu wageni tuliwaona katika mji huu, mnawakumbuka wale walituomba chakula? Tuwakumbuka. Hebu kwa nini tusende kuomba msaada kwa watu wale? Huenda ikawa kuna mtu tabibu pale anajua matibabu haya, hii hali ni hatari hii. Na huyo alikuwa ni kiongozi wa mji, Sheikhul Balad. Basi wakenda pale, bwana kuna mtu yote anajua tiba hapa kati yenu nyie? Kuna mmoja katika masahaba akasema ndio. Kwa nini? Asema kuna kiongozi wetu ametafunwa na nyoka, tunaomba basi mkamfanyie tiba. Akaambia, nyinyi si tulikuombeni chakula hivi sasa muda si mrefu mlitukatalia nyie. Basi na sisi tunaweka sharti, hatutomfanyia tiba huyo mpaka mtupe kitu. Mtatupa nini? Tutakupeni mbuzi. Mbuzi, tupeni kabisa, tumkamate hapa. Basi wakapewa mbuzi. Walipopewa wale mbuzi, wale maswahaba walikuwa wengi pale, wale wenzi wanamtizama huyo kiongozi anayesema maneno hayo. Huyu toka lini na udaktari huyu? Dawa kasomea wapi huyu? Mbona anajiamini hivi? Basi alipofika pale kaukamata ule mguu kautizama, basi alichokifanya ni kusoma alhamdu tu basi. Alhamdu hii alhamdu. Kaisoma. Kasoma pale kisha kamtemea temea, kampuliza puliza pale. Ndani ya dakika hiyo hiyo, ndani ya dakika hiyo hiyo imeleta majawabu, mguu umerudi kama kawaida. Wote wameshangaa pale. Jamaa kimya, mbuzi mmemkamata vizuri huko, asikakimbia huyo. Yu tunaye, twendeni. Wamerudi naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Haya vipi? Wakamhadithia ile kesi ya Rasulullah, imetokezea hivi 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 hivi, tukafanya hivi hivi hivi, na mbuzi tumekuja naye. Mtume akauliza, mbuzi yuko wapi? Sema yule pale. Mkinchinja niekeni kile kipapatiro kile. Mtume alikuwa akipenda kile kiguu kile, kipaja kile cha mguu, alikuwa akipenda Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyama ya mbuzi. Akamwambia mkichinja na mimi niekeni yangu huko. Kisha anamuuliza yule bwana, we nani kakwambia kwamba hii suratul Fatiha ni tiba? Hii ni tiba kweli? Hii ni dawa tosha kwenye maradhi yoyote. Mtume akamwambia mtu akiisoma suratul Fatiha basi inaleta majibu. Lakini sharti iwe kwanza imani ya msomaji iwe imekaa vizuri, kisha iwe pameepukana na vizuizi vya mtu kuitikiwa dua. Manake ukisoma ile ndio unamwomba Mwenyezi Mungu akupe shifaa pale. Lakini wakati huo huo mwingine anayesoma hayo maneno wakati huo huo hachungi ile khushu'i yake wakati anaomba, na wakati mwingine mtu anakula viharamu, wakati mwingine kuna mtu ashamaasi mzazi wake, wakati mwingine kuna hivi kuna hivi. Ndio maana kuna wengine wanasomewa we, yani wanasoma wenyewe halafu mpaka wanachoka wanakwenda kusomewa. Tiba haileti, yani Qur'ani haileti ile majibu. Wakati mwingine inatakiwa ile khushu'i na unyenyekevu. Wakati mwingine mtu anaokwenda kukusomea basi anataka pesa zako tu. Sasa hivi imekuwa ni biashara, wala hana ule uchungu kwamba wewe unaumwa, akusomee kwa uchungu, kwa ikhlas, ili wewe upate shifa. Kwa hivyo yeye anasoma, si ushampa pesa, anasoma hata msafu mzima atasoma, si ushampa 150,000 bwana, atasoma we, atasoma, lakini kumbe akili yake anapiga hesabu, 150,000 hii nikijumlisha na ile nishapata matofali na saruji. Hana kabisa kwamba anamsomea mtu apate tiba. Qur'ani wakati huo haileti natija. Lakini ukiyazingatia haya ya utukufu wa Qur'an, inakuwajibishia uiamini Qur'ani na kuipokea kwa kuikubali moja kwa moja. Lakini maa hadha, pamoja na yote hayo ya utukufu wa Qur'ani na namna ilivyohifadhiwa, aba al-insanu, Anakutikana anakataa mwanadamu. Aba al-insanu, amekataa mwanadamu, illa kufura, isipokuwa ameamua kumkufuru Mola wake. Walihadha qala ta'ala, na ndiyo maana akasema Mwenyezi Mungu mtukufu baada ya aya hizo za kuisifu Qur'ani na wale malaika walioibeba Qur'ani hiyo akasema Allah tabaraka wa taala, kutila al-insanu ma akfarahu, ameangamia mwanadamu. Kutila maana yake ameangamia mwanadamu. Ma akfarahu, amekufuru kufru iliyoje. Yani hii ni ma ataajubia, ya kuuliza, ya kushangaa. Ma akfara al-insan, amekufuru ukafiri ulioje mwanadamu. Ai yani qala kutila al-insanu, ameangamia mwanadamu. Ma akfarahu, amekufuru ukafiri ulioje. La'natullahi wama ashadda ma anayathu lilhaqi ba'da ma tabayyan. Anasema la akfarahu lini'mati llahi, mwanadamu amekufuru ukafiri ulioje, lini'mati llahi, kufuru neema za Mola wake. Wama ashadda muanadatihi lilhaqi, na ni upingaji ulioje au ukanushaji ulioje anavyoikanusha haki, baada ma tabayyana, baada ya kusha kumbainikia yeye. Wangapi wangapi katika wanadamu wanasomewa aya za Allah jalla jalalu, halafu haiwi sababu ya kubadilika maisha yao. Na wengi katika sisi wanafahamu ya kwamba ili mja aambiwe huyu ni mkanushaji, mpaka labda aandike bango hivi, arande na bango hivi, mie siamini, mie siamini. Wengi katika sisi wanafikiria hivyo, lakini sivyo hivyo. Tosha kule kuwa zinasomwa na kusomwa na kukumbushwa na kukumbushwa, kisha yeye ikawa yanamwingia huku yatokea huku. Tosha, hicho ni kipimo kwamba imani yake ni dhaifu juu ya hayo anayosomewa, kwa sababu lau angelikuwa anaamini kwamba kuna kufa na baada ya kufa kuna kufufuliwa, na huko kwenye kufufuliwa huko makusudio ni kuhesabiwa mwema alipo mema, muovu alipo maovu. Wallahi mtu asingedharau jema, angejiandaa kwa mema ili siku ya kuhesabiwa ahesabiwe kwa mema yake, na angelijiepusha na maovu ili siku ya kuhesabiwa asikutikane na maovu. Lakini tosha kwamba yeye hakuwa anaamini hilo, kule kuwa hakuwa anafanyia kazi, na kule kuwa yeye alizembea kwenye hilo. Ndiyo maana wakisema mashekhe, kutila linsanu, ameangamia mwanadamu, ma akfarahu, amekufuru ukafiri ulioje, lini'matillah, kuzikufuru neema za Mola wake. Na katika neema alizopewa mja, chochote unachokiona katika mwili wako, hiyo ni neema amekupa Allah. Alam tarau, Allah anasema katika sura Luqman, hivi hamuoni anna Allah sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard, ya kwamba Mwenyezi Mungu katika neema zake amedhalilisha kwa ajili yenu vyote vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini. Tutakuja kuona aya zinazokuja mbele hapo sasa hivi, vipi Mwenyezi Mungu ameidhalilisha ardhi kwa ajili ya viumbe. Tutakuja hapo mbele kwenye falyanzuri linsanu ila taamihi, tutafika. Lakini nasema Allah amedhalilisha vilivyopo mbinguni na vilivyopo ardhini kwa ajili yenu. Kisha akasema wa asbagha alaikum ni'amahu, na akakuenezeeni neema zake dhahiratan wa batinatan, zile zilizokuwa za dhahiri mnaziona na kuna nyingine hamzioni zimejificha, mpaka uambiwe na wataalamu kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Neema, wallahi Allah ametupa neema, na wanasema wanavyoni, ili kushukuru neema za Allah tuzitumie katika taa ya Allah. Allah katupa macho, tuyatumie katika kila kinachomridhisha Allah. Allah katupa masikio, katupa midomo, katupa hivi. Kule kupewa uhai, fursa, wakati ni neema, itumie katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Hebu vuta picha hapo hapo ulipo, Allah kuondoshee neema ya macho. Hapo hapo ulipo, Allah kuondoshee neema ya macho, uwe huoni, utaishi vipi? Na ushaionja neema ya macho, utamu wa kuona. Sasa hivi huoni, wala usitolewe macho, ufungwe tu kitambara hivi cheusi, alafu uambiwe haya ndo maisha yako, zunguka hivyo, au siku tatu tu tembea hivyo. Subhanallah, tabu anaipata mwanadamu. Neema kubwa amepewa na Allah tabaraka wa taala, bila ya malipo, bila ya tabu, bila ya walinzi, bila ya hivi, kaambwa chukua, nenda katumie. Neema kubwa amepewa Allah na Allah tabaraka wa taala. Chakula anakula, kisha chakula kile kikisha kukusanya uchafu tumboni, chenyewe kinamkera, kinataka kutoka. Neema kubwa. Akienda chooni hakuna password, akichutama tu vitu vinatoka, hakuna password.
Au kwamba ufunguo anao fulani, yuko wapi, mpigeni simu hapatikani, kwamba yeye hawezi kufanya haja mpaka fulani aje. Hakuna hiyo. Allah ameweka neema zake. Kutila al-insan, ameangamia mwanadamu, ma akfarahu, ni kiasi gani anazikufuru neema za Mola wake, anazikufuru kabisa kabisa. Anasema ma akfarahu li ni'mati llahi, ukafiri ulioje amezikufuru neema za Allah tabaraka wa taala. Wama ashadda muanadatihi, na ni ukubwa ulioje wa kule kukanusha kwake, lilhaqi, kuikanusha na kuipinga haki, baada ma tabayana, baada ya kusha kumbainikia yeye. Wa huwa ma huwa, na yeye mwanadamu ni nani? Sema swali linakuja leo, ndio pale Mwenyezi Mungu alipouliza min ayi shay'in khalaq. Hivi unatoa wapi ujasiri wa kukanusha amri za Mwenyezi Mungu au kufanya makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu? Hili ndio swali linakuja hapa. Min ayi shay'in khalaqa, yani ujasiri huu umeutoa wapi? Hebu eleza mpaka ueleweke. Hivi umejiona, lakini asili yako ni maji ya manii yakimwagwa hapa kwenye mkono, pengine asijae hapa. Ndo hapo hapo Mwenyezi Mungu akatoa mifupa, akatoa macho, akatoa moyo. Sasa hivi mtu hodari mlevi, hodari mzinifu, hodari mwizi, hodari haswali. Min ayi shay'in khalaqa wa huwa man huwa. Allah na Sheikh anauliza, na huyo mwanadamu ambaye ndo hodari wa kumkufuru Mola wake, man huwa, nani wewe? Sasa hivi sukari, mtu akiwa na sukari, akiwa na kipele tu anaogopa kitafanya kidonda akakatwe mguu taoza. Man huwa, we nani wewe? Nani wewe? Akifanya kidonda kinatoka mafunza. Nani wewe? Mpaka unaonekana unakufuru neema za Allah jalla jalaluhu. Asema min ayi shay'in khalaqa, ndio hiyo aya ndio inajenga swala hili. Min ayi shay'in, kutokana na kitu gani, khalaqahu, Mwenyezi Mungu amemuumba huyu mpaka anafanya kufuru? Kwani kaumbwa kwa dhahabu au kaumbwa kwa almasi au kaumbwa kwa asali au kaumbwa kwa maziwa, kaumbwa kwa nini basi? Wa huwa man huwa, na huyu mwanadamu ni nani? Huwa, yeye mwanadamu, min adhafil ashya, ni katika vitu dhaifu mno, khalaqahu Allahu, ambavyo amewahi kuviumba Mwenyezi Mungu, katika viumbe alivyoviumba Allah, katika viumbe dhaifu, na mwanadamu yumo naye vile vile. Na anathibitisha mwenyewe katika kitabu chake kwa kusema wa khuliqa al-insanu dhaifan, na ameumbwa kiumbe mwanadamu katika umbile lilokuwa dhaifu. Ndio maana anasema min adhafi al-ashya, ni katika vitu dhaifu mno. Khalaqahu Allahu, Mwenyezi Mungu amemuumba yeye mwanadamu min ma'in mahinin, kutokana na maji dhalili, yani maji ambayo kama yataingia katika nguo mathalan, ile harufu yake wewe mwenyewe anakukera, yako wewe ni manii yako mwenyewe, lakini kama atamwagika kwenye nguo yako basi atakukera, atakutoka nje mbele za watu, unaona tabu kwamba waje wayasikie harufu yake, au lile baka ndo limemwagika kwenye nguo yako, lile baka basi unaona aibu kwamba lipo hapa katika nguo yangu. Ha, si ndo thamani hiyo? Si ndo maji haya anatoka mtu hapa ndo yauzwe ghali? Ndo mtu eti ndo anatoka rais hapo, anatoka mwanajeshi, basi yakauzwe kwa thamani ghali. Wallahi hata ukiyatupa hapo paka pengine asiarambe hapo ukiyatupa. Ndo Allah anasema min ayi shay'in khalaqa min nutfatin, kutokana na maji, tone la manii, nutfa, maji matone ya manii. Khalaqahu, Allah akamuumba, faqaddarahu, kisha akamkadiria mambo yake. Na hapa shekhe ndo anasema khalaqahu Allahu min ma'in mahinin, Allah amemuumba kutokana na maji dhalili sana. Thumma qaddara khalqahu, kisha Allah akalikadiria sasa umbile lake. Utaalamu wa hali ya juu, maji tu. Na maji yenyewe wakati mwingine tunatofautiana hapa na uzima. Mwingine hata kifuniko hichi cha chupa hajazi humu, hajazi. Mwingine anaweza akajaza humu humu, humu, yategemea farasi, ng'ombe, punda, anajaza ili dude. Lakini sisi binadamu wa kawaida chakula chenyewe mapembe, mapembe. Lini umekula ndizi? Hajui. Hata vinjugu viwili vitatu hakumbuki. Ah, basi hichi huwezi kukijaza kabisa, hujazi. Ndio maana yake hiyo, anapata tabu mtu. Basi maji yenyewe kama hayo, tizama utaalamu wa Mwenyezi Mungu pale, ndo ukatoka moyo unapiga kwenye maji yale, moyo unapiga hivi, patoka jicho, ili jicho linaona hivi, mifupa, mtu ndo ana nguvu, anapiga ukuta, anabeba vyuma. Umetoka wapi we? Kwenye maji dhalili. Khalaqahu, Allah tabaraka wa taala akamuumba, faqaddarahu, akamkadiria lile umbile liwe vipi, mikono itoke hapa, Haikuwekwa mikono imetoka tumboni. Ikitoka mikono tumboni, habari magazetini. Jicho likae hapa, jicho likitoka hapa, habari magazetini. Qaddarahu, Allah akamkadiria. Ndio maana nasema thumma qaddara khalqahu, kisha Allah akalikadiria umbile lake, wasawahu, na akamweka sawa, basharan sawiyan, akawa ni mtu, basharan mtu, sawiyan wa sawasawa, wa atqana quwahu dhahira wal batina, na Allah akaziweka vizuri, atqana, akaziweka vizuri quwahu, ule uwezo wake na nguvu zake mwanadamu huyu, adhahira, ule uwezo wake wa dhahiri, ndio unamuona anabeba chuma anafanya hivi, walbatina, na kuna nguvu za ndani ambazo zinawashughulisha wengi sasa hivi. Sasa hivi hapa aje mtu aseme anauza dawa za nguvu za kiume tu, tayari kishapata wateja huko, na pengine wala si dawa vo, kakamata tunguja akachemsha tunguja, anauliza tu, kwani mtu akinywa tunguja anakufa? Hafi. Basi kawachemshia watu tunguja, alafu anawaambia dawa za mambo yetu haya. Basi watu wamekwenda tele, mambo yanawashughulisha watu haya. Hizo ni nguvu hizo, maana mtu kama hana nguvu ndo huwezi kukaa na mke. Ene? Basi anasema shekhe, Allah akamweka vizuri katika nguvu zake za dhahiri, anaonekana mwanamume sawa sawa, wa batina, na nguvu zake za ndani, huko kuna mambo yanahitaji nguvu ili aweze kufanya vizuri. Allah tabaraka wa taala akamweka sawa sawa. Adhanu al-isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Min ayi shay'in khalaqahu, huyo mwanadamu mpaka anakufuru sana neema za Mola wake, kwani kutokana na kitu gani khalaqahu, Mwenyezi Mungu amemuumba. Min nutfatin, kama atapata jawabu au asipate jawabu, basi uhakika wa mambo kaumbwa kutokana na maji ya manii. Khalaqahu, ndio Mwenyezi Mungu amemuumba hapo. Faqaddarahu, kisha akamkadiria lile umbile lake liwe vipi. Thumma, kisha baada ya hapo, asabila yassarahu, ile njia akamwepesishia. Na baadhi wanavyuoni wanasema thumma sabila yassarahu, kisha ile njia ya kuja kwake duniani kutoka katika tumbo la mama yake, ndo njia ile, baada ya kwamba baba yake amekwisha kumwaga hayo maji katika kizazi cha mama yake, huko Mwenyezi Mungu ndiyo qaddarahu, akamkadiria lile umbile iwe vipi. Baada ya kusha kutimia umbile lake, thumma sabila yassarahu, kisha njia ya kutoka huko akaiwepesisha Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ukifika muda wake, mwanamke anahisi uchungu, anaumwa umwa, pelekeni hospitali, anaambiwa kamata hapo, binya, anatoka mtoto tamam kabisa. Ikitokezea mushkila kidogo, tunapasua kidogo, tunamtoa. Thumma sabila yassara, kisha ile njia ile ya kujia duniani Allah akamwepesishia kabisa, akaja duniani kwa usalama. Na anasema hapa al-Imamu Saadi, ai yani yassara lahu al-asbaba, akamwepesishia zile sababu ad-diniya wa dunyawiya, sababu za kidini, yani ibada zifanywe vipi, kawepesishiwa mwanadamu kabisa. Sio kwamba mtume kishakufa ndo basi mambo yasiendelee. Patakuwepo watu wamesoma, watakufundisha, nenda tu ukasome. Thumma sabila yasarahu, kisha ile njia ile akamwepesishia katika mambo ya kidini, wa dunyawiya, na katika mambo ya kidunia pia akapewa akili. Ukitaka kutembea katika maji fanya hivi. Watu wakavumbua meli, wakavumbua boti, wakavumbua kadha kadha. Sasa hivi kuna vyombo vinatembea mpaka chini ya maji. Sabila yasarahu, njia Allah akamwepesishia mtu duniani. Tutaka kusafiri lakini hatutaki kutumia bahari wala hatutaki kutumia ardhi. Haya, tengeneza ndege. Asabila yasarahu, Allah akamwepesishia njia, twende, dude linaruka angani huko. Hayo yote wa hadhihi asubul wahadahu asabila, na Allah akamuongoza katika hiyo njia. Nadhani hizi aya ziko wazi. Allah anasema katika suratul Insani, inna hadainahu as-sabil, sisi tumemuongoza katika njia. Na hapa anasema wahadahu sabila, na Allah akamuongoza mwanadamu katika njia. Wabayanahu, na Allah akaibainisha hiyo njia ya haki ni ipi, ya batili ni ipi. Wamtahanahu, kisha akampa mtihani, akamjaribu mwanadamu hapa duniani, bil amri wan nahi, kwa kumpa maamrisho fulani na kumpa makatazo fulani. Njia ushabainishiwa, waovu mwisho wao hapa, wema mwisho wao hapa. Kisha Mwenyezi Mungu akakupa mtihani sasa. Ushafahamu hivyo eh? Haya, hichi hapa sitaki ufanye, hichi nataka ufanye, hapa utafanya, hapa usifanye. Huo ni mtihani Allah akakupa baada ya kukubainishia njia, wema watakwenda wapi na waovu watakwenda wapi. Anasema thumma amatahu, kisha baada ya hapo sasa kuwekwa duniani, Kashabainishiwa njia ya wema ni ipi, ya waovu ni ipi, akaishi maisha na njia kishafanyiwa wepesi. Thumma amatahu, kisha Allah atamfisha, atamuua, atamuondosha hapa duniani. Fa akbarahu, akamtia kaburini. Neema kubwa. Sisi tunaona kama ni jambo tu la kawaida, kafa mtu twendeni tukazike, tutakwenda kuzika. Wallahi Allah ameitaja kuwa ni neema katika neema ambazo amemkirimu mwanadamu. Neema katika neema alizokirimiwa mwanadamu ni kule kuwa ukifa unakwenda kuzikwa. Paka linakufa hana mtu mwenye habari, labda mpaka likere linanuka, haya basi liokote likafukiwe, lakini baada ya hapo litabuabusa hapo, kisha watu waliache hapo hapo, magari yote yapite yamsage mpaka kuisha habari pale pale, hamna mtu mwenye habari. Ndio anasema shekhe, thumma amatahu fa aqbara, kisha Allah akamfisha mwanadamu, na baada ya kumfisha akamtengenezea maisha ya kaburini. Fa aqbarahu, yani akamtia kaburini. Ai akramahu bidafni, Allah akamkirimu mwanadamu kwa kule kuzikwa. Tunakwenda kuzika, na kuzika walioko hai duniani wanapata thawabu, ni ibada. Angalia ikram. Kafa mtu tunakwenda kuzika, kuna qirati mbili, wanaomswalia maiti yule wanapata qirat, na wakenda kumzika kuna qirati nyingine ya pili, qirati mbili. Neema juu ya neema. Anazikwa mtu kwa kukoshwa, kwa kupamba, kutiwa manukato mazuri, anawekwa kwa heshima. Mtume anasema usije ukamuumiza, usije ukavunja mfupa wa maiti, usije ukamweka uchi. Heshima iko vile vile kama ambavyo mwenyewe duniani alikuwa hakai uchi, basi na nyinyi msije mkamweka uchi. Kama ambavyo mwenyewe duniani alikuwa anajikinga na mabalaa, asiumie, asivunjike, msije mkamvunja. Kasru adhmi almayyit ka kasrihi hayya, ukiuvunja mfupa wake maiti kama umemvunja akiwa hai. Yote hayo ni katika ikram za Allah tabaraka wa taala. Walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemkirimu sana wanadamu sana kuliko viumbe wengine. Wahamalnahum fil barri wal bahri, na tukambeba mwanadamu kwa safari zake za bara na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibat, na tukamruzuku katika vyakula vizuri vizuri. Wafaddalnahum, na tukamfadhilisha mwanadamu ala kathirin mimman khalaqna, juu ya viumbe vingi tulivyoviumba tumemfadhilisha yeye tafdhilan, ufadhilisho wa hali ya juu. Anamaliza kwa kusema thumma amatahu faaqbarahu, ay akramahu bidafni, Allah akamkirimu mwanadamu kwa kule kumfanya azikwe. Walam yaj'alhu, wala hakumjalia yeye kasairi lhayawanati, kama wanyama wengine. Sair yani jamia, kajamii lhayawanati, kama wanyama wengine walivyo. Allati, ambao takunu jifuha, unakuwa mzoga wake, ala wajhi lardhi, unakuwa katika ule uso wa ardhi, anakufa hapo anazagaa, basi kesho imekwisha. Allah hakumfanya hivyo, akamfanya yeye akirimiwe kwa kuzikwa chini. Thumma, kisha baada ya hapo, idha shaa, pindi atakapotaka Mwenyezi Mungu, siku ikifika. Thumma, kisha baada ya hapo, idha shaa, atakapotaka Mwenyezi Mungu, ansharahu, atamfufua kwa ajili ya malipo. Siku ikifika atamfufua, kamtoa mbali kwenye maji ya manii, kamweka katika fuko la mama yake. Thumma sabira yasarahu, akamwepesishia njia kutoka katika tumbo la mama yake duniani hapa, akamwekea njia sawasawa. Baada ya maisha, amatahu, akamuua, fa akbarahu, akamtia kaburini, na huko kaburini huko sio milele, huko utatoka. Thumma, kisha baada ya hapo, idha shaa, atakapotaka, ansharahu, atamfufua. Ai yani ba'athahu, atamfufua baada mautihi, baada ya kufa kwake, liljazai, kwa ajili ya malipo. Anasema fallahu, basi Mwenyezi Mungu, huwa almunfaridu, yeye peke yake ndiye aliyepwekeka, bitadbiri linsani, kwa kumpangilia mwanadamu mambo yake, watasrifihi bihadhihi taswarifi, na kule kumgeuza geuza katika hii migeuzo geuzo aliyomgeuza, kamtoa huku kampeleka huku, kamuumba hivi kamfanya hivi. Peke yake Mwenyezi Mungu ndiye anayehusika na hayo, kumpangilia mambo yake na kumgeuzia geuzia hali zake. Lam yusharikuhu fihi musharikun, hakushirikiana na Mwenyezi Mungu fihi, katika jambo hili, musharikun, mshirika yoyote, peke yake Allah tabaraka wa taala ndiye ameyafanya hayo. Wa huwa maa hadha, na huyo mwanadamu huyo pamoja na yote hayo aliyofanyiwa na Mola wake, peke yake Mwenyezi Mungu kamfanyia hayo, hakuna aliyeshirikiana naye. Lakini pamoja na yote hayo, la yaqumu, mwanadamu hakusimamia bima amarahu Allahu, kwa yale aliyomwamrisha Allah, walam yaqdi, Wala hakuyamaliza, yani hakuyatekeleza ma faradhahu alaihi, yale aliyoyafaradhisha Allah juu yake. Haya ndio masikitiko makubwa. Baada ya yote hayo, Allah tabaraka wa taala sema kalla, hapana, lamma yaqdi, mpaka hivi sasa hajatekeleza mwanadamu ma amarahu, yale aliyoamrishwa na Mola wake. Baada ya yote hayo aliyomfanyia, bado still hataki kumwabudu, bado still ana maasi, bado still anakufuru neema zake. Ndio wanasema la yaqumu bima amarahu Allahu, bado hakusimamia yale aliyomwamrisha Allah, walam yaqdi, wala hakuyatekeleza ma faradhahu alayhi, yale Allah aliyoyafaradhisha juu yake. Bal la yazalu, bali hakuacha kuwa huyu mwanadamu muksiran, ni mwenye kuharibu, ni mwenye kupunguza, tahta talabi, chini ya matakwa aliyoyataka Mwenyezi Mungu. Anaharibu tu, anapunguza vile alivyotakiwa aswali, haswali hivyo ilivyotakiwa, vile alivyotakiwa afunge sivyo, vile alivyotakiwa aishi na mkewe sivyo, bali kila siku kila pahala akitizama mwanadamu ana madhaifu, kila pahala akitizama mwanadamu ana madhaifu. Ndio hapo pahala aliposema Allah tabaraka wa taala, kalla lamma yaqdi ma amarahu. Hizi ndizo aya ambazo ametuletea leo al-Imamu Saadi kuanzia takriban aya nambari 11, anasema kalla innaha tadhkira, hapana ewe mtume wangu usilazimishe, using'ang'anie. Innaha tadhkira, hakika huu ni ukumbusho tu. Faman shaa dhakara, anayetaka atakumbuka mwenyewe, usimlazimishe mtu. Fi suhufin, ukumbusho huu umehifadhiwa katika sahifa mukarramatin, zilizotukuzwa, zilizoheshimiwa, marfuatin, zilizonyanyuliwa cheo chake, mutahharatin, tena zilizotaharishwa, biaidi safaratin, zipo katika mikono ya mabalozi wa Mwenyezi Mungu, yani malaika ambao wao ndio mawakili waliowakilishwa ku connection baina ya Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Biaidi safaratin kiramin, ambao ni wakarimu, wanaheshimika sana, bararatin, tena ni wingi wa kutenda kheri. Kutila linsanu, ameangamia mwanadamu, ma akfarahu, amekufuru ukafiri ulioje mwanadamu. Min ayi shay'in khalaqahu. Sasa huo ukafiri anakufuru, kwani ana nguvu? Basi hebu na azingatie kwa kitu gani, min ayi shay'in, kutokana na kitu gani, khalaqahu, Mwenyezi Mungu amemuumba. Basi kama hana jawabu, jawabu ni hili, min nutfatin, kutokana na maji ya manii, tone la manii, khalaqahu, ndio Mwenyezi Mungu amemuumba, faqaddarahu, kisha akamkadiria umbile lake liwe vipi, na maisha yake yote akamkadiria awe vipi, atakuja kuwa raisi, atakuja kuwa mtawaliwa, mwalimu, mwanafunzi, nani, maisha yote Mwenyezi Mungu akakadiria. Thumma as-sabila, kisha ile njia ya kuja kwake duniani, yassarahu, Mwenyezi Mungu akaiwepesisha. Au thumma sabila, kisha njia za dini na dunia katika maisha yake, yassarahu, Mwenyezi Mungu akaziwepesisha. Thumma amatahu, kisha akamuua baada ya kumalizika muda wake aliyompangia. Fa akbarahu, akamkirimu kwa kumtia kaburini, kwa kumjalia awe anazikwa asizagae zagae ovyo. Fa akbarahu thumma, kisha idha shaa, pale atakapotaka Allah, ansharahu, atamfufua kwa ajili ya malipo. Kalla, hapana, lamma yaqdi, bado mpaka hivi sasa. Lamma ni harfu nafyin, lakini tofauti na lam katika lugha, yani katika nahwu, ikija lam kisha mbele ikija fi'l mudhari' yafanya qalb, yageuza kupeleka fi'l mudhari katika madhi, na ikija lamma kisha ikaja fi'l mudhari yaonyesha mpaka hivi sasa hajalifanya hili jambo, lakini atarajiwa atalifanya. Lamma yaqdi, mpaka hivi sasa hajatekeleza, lakini akijikaza atatekeleza insha Allah. Lamma yaqdi ma amarahu, mpaka hivi sasa hakuyatekeleza yale aliyomwamrisha Mola wake tabaraka wa taala. Ila huna walhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين.
Allahumma ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين.